Hello wapendwa, hapa kwetu Denmark sasa hivi tunakajua kidogo, na wakishaona jua hawa wanakuja kuzunguka zunguka sehemu hizi, sehemu za watalii. Kuna watu wengi wamewekeza hapa meli zao, unakuja kutembea tembea hapa. Hapa tuko juu ya maji, hapa tuko juu ya maji, hapa tuko Vejle Fjord. Ni mji mzuri sana. Hiyo ni nyumba imejengwa hapo, imejengwa kama mawimbi. Na hivi tuko juu ya maji hapa, tunatembea tu. Unakuja na watoto kidogo, wanakuja kuangalia angalia. Na kule mbele yetu kuna kilalo kikubwa sana ambacho magari yanapita juu. Ni sehemu nzuri tu, na speedboat za mingi sana hapa, na mtu anakuja tu kuangalia kukaa hapa. Jua imewaka Denmark hapa, kwa hiyo ni muda wa mtu kutoka nje kidogo. Baridi ikianza hapa, tutarudi kwenye makoti zetu tena, itakuwa ni balaa. Lakini kajua kakitoka hivi, watu wanafurahi sana na watu wanarizika tu na hali ya hewa kidogo, angalau kutotoa baridi kwa mwili. Sehemu nzuri sana, sehemu nzuri sana, inavutia. Hapa kuna kujaga watalii wengi sana hapa Denmark. Hii eneo ni eneo ya Vejle, nakuja kuzunguka Vejle hapa. Ni mji mzuri sana na unavutia, hata watalii wanakuja wengi sana. Hizo zote speedboat ziko tu hapa. Hapo unaweza ukapata hata ya kuazima kama una pesa, unaweza ukapata ya kuazima hapa, itakuzungusha zungusha na unarudisha tu. Ni sehemu nzuri sana. Pata nafasi unazungukia hapa Vejle, unakuja kuburudika. Unaweza ukaja na watoto ama unakuja hata peke yako hapa. Speedboat za mingi sana, na kama hata una pesa unaweza ukaja tu ukapewa hata lift kidogo hapa, akakuzungusha zungusha hapa, siku utapata za kwako unakuja kulipa. Ni sehemu nzuri sana, inaitwa Vejle Fjord hii. Mpaka muda wote tuko juu ya maji tu hapa, tunatembea kwa mguu, na sehemu hii hata magari inapita inazunguruka. Sehemu nzuri sana. Kuna kilalo kikubwa kile kipo juu kabisa, juu juu, magari yanapita huko, kitoka huko yanaenda upande wa Fyn na Sjælland huko. Sehemu nzuri sana. Kilalo kile ni kikubwa mno, kikubwa kabisa, kiko juu juu kule, napita pande ya kule, na ni sehemu nzuri sana. Hapa unakuja unakaa tu, unaangalia angalau maji hapa. Sehemu nzuri sana, hewa nzuri. Unakuja na watoto wanakuja kuburudika kidogo, wanaangalia mazingira, mazingira mazuri sana. Paspo kifani there. Tokeni pande huko desi. Sehemu nzuri sana. Asante sana, asante. Hapa tuko Vejle, unaangalia mji mzuri wa Vejle, kilalo kikubwa sana kinapita kule, magari yale yanapita juu juu sana kule, ko juu kabisa, kilalo kile kikubwa, magari yanapita juu juu kule. Asante sana wapendwa, na Mungu atawabariki wote, amina. Hello, hello. Hii nyumba mnayoiona hapa, engineer aliyoitengeneza alitengeneza kwa mfano ya mawimbi. Ni nyumba nzuri sana, inakaa watu, imejengewa kwenye mto kabisa hapa. Ni nyumba nzuri sana, ukifika hapo unakuja kuiangalia, ni nyumba inavutia sana. Ni nyumba inavutia sana, imetengenezwa vizuri sana, imejengwa juu juu na wameenda mpaka chini. Ni nyumba nzuri sana, imetengenezwa mfano wa mawimbi na iko kwenye mto kabisa. Ni nyumba nzuri ya kuvutia sana.
Watu wengi wanakujaga kuiangalia hapa, na wewe ukipata nafasi siku moja kuja uangalie nyumba hii, utafurahi sana. Ni nyumba nzuri, imejengwa kwenye mto huu, na hii ni sehemu nzuri sana, inakuja watalii wengi sana kuja kuitembelea sehemu hii. Na wewe pale unapopata nafasi kuja Vejle, uje uone maeneo mazuri sana, utafurahi, utafurahi, utafurahi. Ni maeneo ya kuvutia, watalii wengi sana wanakuja hapa kuja kutalii. Kuna meli nyingi sana hapa. Hapa ni sehemu nzuri sana, inavutia sana. Hii nyumba bwana imejengwa bwana, imejengwa, ni nyumba nzuri sana. Sijui ina ghorofa ngapi hii, kama ametengeneza kwenye magorofa gorofa, yani na magorofa mengi sana humo ndani. Unapoiona hivyo, ukiingia ndani ni nyumba nzuri sana. Lakini ajabu ya hii nyumba iko bei, yani hauwezi kuamini. Kuishi hapa inaomba kabisa uhakikishe mfuko wako umejaa, ndio unaweza ukawa unaishi hapa. Hii nyumba mnayoiona hapa kwa gharama yake ya haraka haraka tu hapa kwa mwezi, bila vitu vya ndani, bila moto, maji, nini, inalipiwa karibia 12,000 za corona hapa, ni sawa karibia na 1,500 ama 1,600 ya USA dollar kwa mwezi, bila moto, bila maji, bila gharama zingine tu, ni nyumba tu unayoilipia hapa. Ni bei nyingi, na kuna vyumba vingine vinafika hata 2,000 kwa mwezi hapa. Kwa hiyo ni nyumba ghali sana, inalipiwa pesa mingi, na wanaoishi maeneo haya ni wale ambao wako na pesa zao mfukoni. Kama huna, unatafuta mahali ingine ya kuishi. Sehemu nzuri sana. Angalia meli zote hizo hapo, speedboat wamejaza. Ni mataita tu ndio wanaishi eneo hii. Unatoka kwa nyumba hiyo hapo, hizo zote nyumba zinakaa watu wenye wamejaza mifuko kabisa. Kama una mfuko wako umejaa, huwezi kuja hapa. Wana kazi nzuri na wana pesa zao, ndio wanaishi kwenye nyumba hii. Wakitoka hapo ni kushuka tu, wanaingia kwenye ma speedboat hizi hapa, wanaenda na mto, wanaenda kuzunguka zunguka, wanarudi tena. Sehemu nzuri sana. Tembelea Vejle uje ujionee mwenyewe, maeneo ya kuvutia sana. Asante sana, asante sana wandugu. Sehemu nzuri sana, sehemu nzuri ya kuvutia sana, sehemu nzuri, nyumba nzuri sana, sehemu nzuri sana. Kule kuna miti miti, kuna maji hapa, nyumba nzuri sana. Wanakuja wanapita pita hapa. Wako wengi sana wanakuja Denmark. Tukipata kajua kidogo, watu huwa wanajiachia kweli, hakuna mchezo hapa. Hii nchi ni nchi ya baridi sana, kwa hiyo tukibahatika kuwa na kajua kama haka, watu wanafurahi sana. Nyumba nzuri sana ziko karibu na maji hapa. Hii nyumba inavutia sana, ina muundo mzuri sana. Kija Denmark, tembelea siku moja Vejle na utafurahi sana. Ni eneo nzuri sana, inavutia sana. Ni sehemu nzuri. Kuna speedboat za mingi sana, ukiwa nazo kila mtu hapo jamaa ameanza ya kwake hapo, anataka azunguke zunguke mto kidogo tena hajarudi hapa. Kwa hiyo unapopata muda na wewe ndugu yangu, kuja uone Vejle, kuja utembelee. Na unapofika Vejle, tafuta nyumba hii uweze kupigwa angalau picha moja, utafurahi sana, utafurahi sana, utafurahi sana, utafurahi sana, utafurahi sana. Ni maeneo mazuri sana. Hapa ni eneo nzuri. Kuna watu pale kidogo alipopata kajua walisema watabaki manyumbani, acha waje nje kwanza, angalau wajimwagie maji kidogo ya mto hapa. Kwa hiyo hapo vijana wanacheza, Sehemu nzuri sana, sehemu nzuri kabisa hii sehemu inavutia. Kuja peke yako ujionee Vejle, mji wa Vejle ni mji mzuri sana, upo katikati kabisa hapa, ni mji unavutia sana. Hapa kuna speedboat za mingi tu. Hapo ukiwa na pesa unaweza ukazima, inakuzungusha kwenye mto huu. Usipokuwa na pesa, basi unaangalia wengine wanavyozunguka. Sehemu nzuri sana. Napofika Vejle uje utembee tu hapa. I skal passe på, eh? Og kigger lige dem, der kommer lige foran. I må ikke bare gå. Nzuri sana, sehemu nzuri. Hapa watalii wanakuja wengi sana, nakuja kutembea tembea hapa. Wazee, nchi zetu za wazee hii hapa, watu wengi sana nakuja kutembea hapa. Unapokuja na wewe kutembea, angalau kuja utembelee sehemu hii nzuri sana, ni sehemu nzuri sana. Kuna watu wanatoka nchi tofauti tofauti wanakuja kutembea hapa, kuja kutembea sana, sehemu nzuri kabisa, inavutia sana. Asante sana wandugu, pata muda kuja Vejle na utafurahi.